Walifunga kwa ajili ya watoto wao na mali zao wapate mwelekeo. Kwa hiyo katika maisha yako, hata ukipata mali nyingi aje, ni vizuri ukapate kuelewa hii mali nimepata ninaweza itawala namna gani, sababu watu wengi hupata mali, huwa na fedha, lakini hawana nafasi na Mungu. Ninaomba ombi moja, Mungu akaweze kutusaidia kwamba hata wakati Mungu atatupea mali, sababu mali itakuja na tu hautaishi tu maisha ya kung'ang'ana. Wakati Mungu atakupea mali, ile nafasi mingi yako ni ya kukaa na Mungu. Mali inakuja, si ati haitakuwa. Hatutakuwa tunang'ang'ana, tunakasana. Walikuwa watu wa kuelewa Mungu wao vizuri. Biblia ikasema kwamba kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote, kwa watoto wetu na mali yetu yote, akaweza kutafuta Mungu. Kwa hivyo my sister, saa zingine unatawaliwa na mali yako sababu hautafuti Mungu. Mali haifai kutafuta, unafaa uitawale. Na ukitawala mali yako, chochote ulicho nacho ukikitawala, maisha itakuwa fresh, itakuwa normal. Haleluya.
Amen.
Biblia ikaendelea kusema hivi, maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi. Kwa hivyo alianzia mbali sana, sababu anahitaji kikosi na wapanda farasi, anaona haya. Kwa hivyo wakati unaomba na unatafuta Mungu, unakuwa courageous, unakuwa mtu ambaye ako na nguvu za usemi na kuongea na wafalme. Haleluya. Wakati unatafuta Mungu, kama mimi saa hii sijui kama naweza ogopa. Siku moja nilikuwa naambia mtu, hata ukiwa ni mkutano wa Kenya mzima ama dunia mzima, nitasimama na ninene neno la Bwana. Kwa hiyo wakati unaomba unapata nguvu, unakuwa mtu ambaye ako na courage ya kile anachokiongea. Haleluya.
Amen.
Biblia ikasema, imesema vizuri sana, imesema hivi, imesema maana naliona haya, unaondolewa haya katika maisha yako. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi. Alikuwa anaona haya. Biblia ikasema hivi, ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa hivyo alikuwa anataka kikosi za kuwasaidia juu ya adui katika barabara, lakini alikuwa anaona haya. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo wakati mwingine unapotafuta Bwana, Mungu anakupea uwezo wa kushinda maadui. Praise the Lord.
Amen.
Biblia ikasema hivi, Biblia inaendelea kusema hivi, kwa maana tulikuwa tumesemezana na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao. Hebu sikia, kwa maana waliongea na mfalme, mkono wa Bwana u juu kwa wote wamtafutao. Mkono wa Jehova unakuwa juu ya wote wanaomtafuta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Afadhali Bwana akusaidie, mkono wake Bwana uwe juu yako, sababu unamtafuta. Na hakika mkono wa Bwana ukiwa juu ya maisha yako, hakuna adui, hakuna demon, hakuna magonjwa itakao kunyemelea. Haleluya. Walisemezana na mfalme wakasema, mkono wa Bwana ukiwa juu ya maisha yetu, hakuna chochote kinaweza kushinda. Na nena mkono wa Bwana uwe juu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Maana umemtafuta Mungu, wamchao, wamtafutao Bwana, Juu ya maisha yao. Haleluya! Wamtafutao Bwana hawataweza kuchanganyikiwa katika njia. Maadui watajaribu kukutegea kwa barabara, hawatakuweza. Mungu atusaidie kutafuta Bwana, kumtafuta yeye, maana yeye anataka tu atafutwe, nayo mkono wa Bwana ukawe juu yako. Kwa jina la Yesu tusimame mbele zake Bwana.